Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku ya usalama na afya kwa wafanyakazi katika mashirika na makampuni pamoja na majumbani, lakini pia katika matumizi ya barabara. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Ajali za barabarani, majanga ya moto majumbani na viwandani pamoja na maeneo ya kazi yanayotokea katika kila kukicha yanatoa msukumo kwa mashirika ya kimataifa ikiwemo Shirika la Kazi Duniani ILO kuweka siku maalum kwa wananchi na wafanyakazi kuwakumbusha mbinu pamoja na utoaji elimu ya kupambana na majanga ya ajali ikiwemo moto. Jeshi la Zimamoto pamoja na Jeshi la Polisi katika kuadhimisha siku ya usalama na afya wamekutana wafanyakazi katika kiwanda cha TBL kutoa mafunzo ili kukabiliana na majanga hayo yanapotokea.
Na makundi mbalimbali ya watu walioko jirani na kampuni yetu ya TBL pia tunashirikiana nao katika kuzungumza kwa pamoja juu ya usalama barabarani, usalama nyumbani na usalama katika maeneo ya kazi. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba ajali za mbalimbali za nyumbani, sehemu za kazi na hata barabarani zinapungua kufikia kiwango cha sifuri.
Shauku yetu kuona wafanyakazi wanakuwa salama maeneo yao ya kazi, na kama jeshi jukumu letu ni kutoa elimu ya uelewa ya namna gani wanaweza kupambana na hayo majanga ya moto endapo yatatokea.
Usalama mahali pa kazi ama ufanyikishaji wa kazi unategemea usalama kuanzia barabarani kwa kuzingatia na kutii sheria na maelekezo na taratibu zilizopo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.